Mwanamke kishamwambia, mimi nguo za mama yako sifui, naweza fua mwenyewe,
AzainTV.
kwa kuogopea asije kaudhika mkewe. Maana mkewe kishamwambia, mimi nguo za mama yako sifui, naweza fua mwenyewe, mimi sikuja hapa kumfulia Yesu, mimi si yaya hapa. Sasa huyu bwana anayafanya mazuri yale, lakini anamuogopa mkewe kumudhi. Min khidmatiha, katika jambo la kumtumikia mama yake. Falamma mata, alipokufa kijana huyu, laqiya Allah, alikutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alaihi ghadbanun, Mwenyezi Mungu akiwa juu yake kijana huyu amekasirika makasiriko makubwa. Malaika wanayajua yale mema yake anayoyafanya, yaliyo ndani ya moyo wake hawajui malaika. Wanamuona jalla jalaluhu amekasirika naye. Qalat almalaikatu alkatibuna, wakasema malaika waandishi wa amali njema, ya Rabbana, e Mola wetu, ma alimna minhu illa khaira, huyu kijana sisi hatutambui jengine kwake yeye isipokuwa kheri tupu. Falimadha laqitahu wa anta alayhi ghadbanun, kwa nini basi umekutana naye hali ya kuwa wewe juu yake umeghadhibika mno? Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu malaika kwa kuwaambia, lianni a'lamu ma la ta'lamuna, ndiyo nimeghadhibika kwa sababu mimi nayajua msiyoyajua nyinyi, na nitakwambieni siri ilivyo. Innahu, hakika kijana huyu, kullama qaddama laha ta'amaha, kila alipokuwa akimpelekea mama yake chakula chake, au ghasala laha thiyabaha, au akamfulia nguo zake, tawajjaha ilayya, huyu kijana alikuwa akinielekea mimi na kuniomba, qailan, huku anasema kimoyomoyo, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, khudhha, hebu mchukue kiumbe chake utaabani tena huyu, wa arihni minha, na unistareheshe na kunipumzisha mimi. Nataka kustarehe na mke wangu, nafasi sina, hichi kikongwe ukichukui tena ikawa basi. Mamake aliteseka, akakubali kukaa na njaa ili mwanawe asome. Alipomu
AzainTV.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele itakayotokea baada yake ili kujihakikishia unapata taarifa kwa video zetu mpya.